Hii ni wiki ya utumishi. Mambo mengi mazuri yanapatikana hapa Chinangali Park. Kitaifa yanafanyika hapa na yatahitimishwa hapa. Mkazi wa Dodoma, maeneo jirani vile vile, una fursa ya kuweza kuja kutembelea na kujifunza mambo mbalimbali. Sisi Mwangaza Digital tumefika hapa na banda ambalo tumelitembelea ni banda la TAKUKURU, taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa hapa nchini Tanzania. Natamani tuweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo wenyewe TAKUKURU wamelenga kuweza kuyatoa hapa na kuwahudumia wananchi pindi ambapo wako hapa. Nimekutana na afisa mchunguzi kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, Faustin Malecha. Habari za wakati huu?
Salama salama.
Naam, vitu gani vipo hapa?
Hapa kwenye banda la TAKUKURU hapa Chinangali Park. Hapa tuna machapisho mbalimbali ambayo yako hapa katika banda letu, tunawagawia wananchi. Lakini faida nyingine ya kuwa hapa, tunawaelimisha wananchi. Akifika hapa anaruhusiwa kuuliza maswali, lakini anapewa elimu. Na elimu hasa tuliyolenga kipindi hiki ni elimu inayohusiana na masuala ya uchaguzi. Kama tunavyojua wananchi wote wa Tanzania wote tunajiandaa, mwezi wa 10 tutakuwa na uchaguzi mkuu, tutachagua madiwani, wabunge na rais. Kwa hiyo lazima tuwaeleze masuala ya rushwa na madhara yake.
Sawa. Kuna watu baadhi yetu wamekuwa kama wana tabia tunasema kwamba mbaya mbaya sana. Unakuta kwenye kipindi hiki labda yeye amependwa labda na mgombea fulani, anapewa vitu vidogo vidogo. Mara nyingi labda anasema kwa ajili tu niweze kukidhi mahitaji yangu, hajui madhara yake. Hem, tueleze ina madhara gani kupokea vitu vidogo vidogo kwa wagombea?
Madhara ya rushwa kipindi cha uchaguzi, tujue kwamba kwanza huzorotesha demokrasia, lakini pia inawanyima haki watu ambao hawana fedha za kuhonga wagombea, lakini pia inashusha, tunapata viongozi ambao hawana sifa, ambao hawezi kutuletea maendeleo na kutatua kero zetu kwenye kata zetu, kwenye majimbo yetu na kwa nchi nzima. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya matatizo au madhara ya rushwa kipindi cha uchaguzi.
Mtazamaji, tupo kwenye banda la TAKUKURU. Lengo na dhumuni kuweza kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu kuzuia kupambana rushwa katika jamii, na kubwa zaidi kama afisa mchunguzi alivyoeleza, tupo kwenye kipindi cha uchaguzi, tunaelekea huko mwezi wa 10, nchi yetu inaingia kwenye hilo. Umakini pamoja na uadilifu unahitajika. Unawashauri nini wagombea kuelekea kwenye kipindi cha kuchaguana?
Wagombea, mimi nitoe tu wito kwamba wakatende haki, wakapigiwe kura bila kuwashawishi wananchi kwa rushwa, kwa kuwagawia vitu vidogo vidogo, kwa sababu hiyo wanavunja sheria, sheria ya uchaguzi, lakini sheria pia ya kuzuia kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007 pale kwenye kifungu cha 15 kinazuia kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Kwa hiyo wagombea wenye sifa wakajitokeze, wakanadi sera za vyama vyao na sio kushawishi wananchi na vitu vidogo vidogo kama fedha, kama nguo, kama fulana au zawadi aina yoyote.
Kuna mtu anatutazama wakati huu anatamani kusikia labda amekutana na hiyo hali, mgombea ameanza kumtengenezea mazingira ambayo haelewielewi, afanye nini?
Mwananchi akiona mgombea anapita na kushawishi rushwa, anachotakiwa kwanza ni kufika kwenye ofisi za TAKUKURU kutoa taarifa, lakini anaweza kutumia simu yetu ya bure 113 nyota 113 leli, lakini ujumbe mfupi kwenye nyota kwenye namba hiyo hiyo 113. Lakini pia anaweza kupiga simu. Kwa mfano kwa Dodoma, namba ya kamanda wa TAKUKURU iko wazi kila wakati. Namba hiyo ni 0738 150 070. Tuma ujumbe mfupi. Ukituma ujumbe mfupi, hatua za kisheria zitachukuliwa.
Mambo mengi mazuri tunajifunza hapa Chinangali Park. Nimekutana na afisa mchunguzi Faustin Malecha TAKUKURU katika mkoa wetu wa Dodoma. Teknolojia imepanda na sasa hivi watu wanamiliki simu ambazo zina uwezo tofauti tofauti, tunaita simu janja. Aidha labda kapata hiyo changamoto huo mtihani wa kuitwa labda au kaambiwa chochote na mgombea, anaweza kumrekodi ama kumpiga picha ama sheria ipoje? Mtu anaweza akajiuliza hivyo.
Of course tunawashauri wananchi kwamba ukiona kuna vitu vya rushwa vinatembea na wewe una simu yako, sheria pia imeeleza tu wazi unachopaswa usionekane wakati unachukua hizo video au ukiwa unapiga picha, kwa sababu wananchi wengi huwa wale wenye simu hawataki kupigwa picha, lakini unaweza ukaseti simu yako, umefika kwenye ofisi ya mtu anatakiwa kukupa huduma au popote ambapo anakupa rushwa, wewe unaweza ukawa umesha seti simu yako na ukarekodi mazungumzo, na hayo sheria ya teknolojia ipo inaeleza electronic evidence, ushahidi wa kisayansi upo na unatumika mahakamani.
Sasa tukamilishe kwa kuwakumbusha watu, mtu anatoka nyumbani anatamani kuja kwenye banda la TAKUKURU aje kujifunza lipoje na labda vitu gani na gani anaweza akafaidika navyo pindi anapofika hapa. Karibu.
Mwananchi tunamkaribisha sana ufike kwenye banda ya TAKUKURU ambayo liko hapa Chinangali Park. Hapa ukifika huduma zetu zinatolewa bure. Ukifika hapa utakutana na maafisa ambao tuko kwenye banda hili kwa hizi siku tangu tarehe 16 mpaka tarehe 23 ambapo yatahitimishwa hapa wiki ya utumishi. Tunakuhudumia kwa kukupa elimu, kukupa ushauri, njia za kutoa taarifa au umekutana rushwa hasa kipindi cha uchaguzi uzipeleke wapi. Kwa hiyo huduma zetu tuko tunazitoa ni bure, utapata machapisho mbalimbali, lakini pia utapata elimu. Kwa hiyo utafaidika kujua kwamba ni njia zipi za kuzuia rushwa kwa maeneo uliyopo. Asante.
Njoo ujifunze, njoo elimike hapa kwenye banda la TAKUKURU. Ukifika vitu vingi vipo hapa. Kuna bango kubwa kabisa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wako. Ni kauli mbiu nzito na ni kauli mbiu inayotupa mtihani, hasa sisi wa Tanzania tujitazame sisi wenyewe mmoja mmoja, tunaendana na kauli hii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukija unaweza ukakuta vitu vingi vimeandikwa. Nimeona huku upande huku kuna baadhi ya makosa ya rushwa katika uchaguzi, na mpiga picha wangu atakuonyesha. Ni kosa kwa mtu yoyote kutoa au kupokea hongo kwa lengo la kupiga kura, kumpigia kura mtu mwingine, kupiga kura ama kuacha kupiga kura. Kuna andiko vile vile limeandikwa hapa, ni kosa kwa mtu yoyote kumshawishi au kumnunua mgombea ili ajitoe kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Lakini vile vile ni kosa kwa mtu yoyote kutoa kadi ya kupigia kura kwa mtu mwingine ili kumwezesha mtu huyo kupiga kura. Nimeona vile vile ni kosa kwa mtu yoyote kusafirisha wapiga kura kwenda katika kituo cha kupigia kura. Haya ni baadhi ya machapisho ambayo unaweza ukafika hapa ukaelimishwa, na si kusoma tu. Baadhi ya madhara ya rushwa katika uchaguzi kama ambavyo afisa mchunguzi ametuambia, hudhoofisha demokrasia, kuchaguliwa viongozi wasiofaa, kuzorotesha kwa maendeleo, kudhoofisha haki ya kuchagua na kuchaguliwa, au kumdhalilisha mpiga kura na hata kumthaminisha na thamani yake kwa hongo yaliyopokea. Mambo mengi mazuri ambayo ukifika hapa kwenye banda la TAKUKURU unaweza ukajifunza vitu hivyo, unaweza ukaelimika, lakini kwa kufafanuliwa kwa ukarimu wa hali ya juu. Mimi ni kushukuru sana, na kama una lolote la kukamilisha, karibu.
Asante sana. Mimi niseme tu suala la mwisho la msingi, Watanzania tuweke mbele maslahi ya taifa na tuache kutanguliza maslahi binafsi, ili tuweze kupiga kura bila rushwa, tuweze kupata viongozi ambao kweli watakuja kutatua kero ambazo ziko kwenye maeneo yetu, kwa sababu tunapokea malalamiko mengi sana baada ya uchaguzi. Unakuta kwamba wananchi walipewa hongo. Sasa baada ya kuchagua viongozi ambao hawakwenda kuwajibika, wanajikuta wanasota au wanapoteza maendeleo kwa miaka 5. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuache rushwa. Rushwa inawezekana ikaisha kama utatimiza wajibu wako, kama kauli mbiu ya TAKUKURU inavyosema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, wote tutimize wajibu wetu. Asante.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana kwa kutazama hii nzuri kweli kweli, itakao kuongezea maarifa na fikra tunduizi, ambapo wewe ukijifunza basi unaweza kukataa rushwa kutoka katika nafsi yako. Mimi naitwa Mikidadi Shabani, asante sana.